مسنده، وأخرجه الإمام ابن ماجه في سننه من حديث أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: عظني وأوجز، أو قال: علمني وأوجز. فقال عليه الصلاة والسلام، Mtu mmoja Abu Ayyub al-Ansari anatuambia kwamba kuna mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, huyu mtu akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, idhni, nipe mawaidha, wa aujiz, na fupisha kwenye mawaidha hayo. Idhni wa aujiz, nipe mawaidha, wa aujiz, na fupisha. Au qala allimni, au alisema allimni, nifundishe, wa aujiz, na fupisha kwenye mafundisho yako ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa watakapewa maneno yabaki kwenye akili zao, kwenye nyoyo zao, kwenye vifua vyao milele na milele. Ndio walikuwa wakichukua wasia mdogo mdogo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa wasia tatu. Ni wasia ambazo kwamba zimekusanya kheri yote, kheri ya dunia na kheri ya akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye, idha kumta ila salati fasalli salatan muwaddi'an wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu ghadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa wasia tatu. Wasia wa kwanza alimwambia, idha kumta ila salati, pindi unaposimama kwa ajili ya swala yako, unaposimama ukitaka kuswali wewe, fasalli salatan muwaddi'in, fasalli salatan muwaddi'in. Pindi unaposimama kuswali, basi swali swala ya kuaga. Wasiyatul ula, huu ni wasia wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anampa nasia fupi fupi tu zenye maana kubwa ambazo kwamba jamaa alkhaira dunya wal akhirah, imekusanya kheri za duniani na kheri za akhira. Idha kunta ila salati fasalli salata muwaddi'in, hivi unaposimama kuswali, basi hiyo swala yako iswali iwe swala yenye kuaga. Bila shaka ukijua leo mimi nakufa, au umeambiwa au umepata habari kwa daktari kwamba maradhi ulionayo hayo hayawezi maliza wiki moja, hayawezi maliza siku tatu, basi ukija kuswali utakuwa swali swali ya unyenyekevu, ukijua huu ni muda wa mwisho wa maisha yangu, utaiswali vizuri mno. Hata yule mwanafunzi naye anapokaribia siku ya mtihani, anataka kufanya mtihani, basi kule kusoma kwake kuna inakuwa ni kusoma kwa makini, kama amekoma analianza kile kitabu, ataka akusanye maksi zote, asikose lolote. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, fasalli salata muwaddi'in, swali swala yenye kuaga. Hii ni muhimu sana hata kwetu sisi. Swala zetu sote tunazoziswali zimejawa makosa mengi, zimejawa na nuksani nyingi sana. Mtu aweza kuwa anaswali lakini hawali kwenye swala yake, labda hajui kwenye swala yake, isipokuwa ile takbir za imamu za kinuka pale imamu kwa salamu ikaa, kumbe tuko tahiyatu, tuko tashahud akhir, ndio anazinduka kwamba niko tahiyatul akhir. Swala yake haikuwa ni yenye kuzingatiwa, hakuiswali ikawa ni swala yenye kuaga. Alikuwa anakula tekeleza tu, ameswali raka zile zile nne, lakini hakujua. Na leo kama sasa hivi tuulizane hapa msikitini, Haya, imamu ameswali rakaa mbili zile salatu fajr, raka ya mwanzo amesoma sura gani? Labda wengi wengi wetu sisi tutashindwa na kujibu. Raka pili amesoma sura gani baada ya Fatiha? Wengi kati yetu sisi tutashindwa na kujibu. Hata imamu siku nyingine aliinuka raka ya tano, na sote tukainuka kwenye raka ya tano, na kila mmoja hakuwa na uhakika, alikuwa akisema kwa mimi nimekosea au imamu amekosea. Sote tukasimama raka ya tano. Swala zetu zinakuwa ni za matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyu sahaba, fasalli idha kumta ila salati fasalli salata muwaddi'in, ukisimama kwenye kuswali swali swala yenye kuaga. Swala zetu hazina umakini, hazina unyenyekevu, tunatoka nje ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona ni munasaba kwa huyu aliyeuliza, huyu anayeuliza nimpe nasiha kwa munasaba ya yeye mwenyewe. Labda Mtume alimuona miongoni labda katika swala zake iko kadha, au aliona hili nikimsaidia nalo, nikimwambia litamthibitisha zaidi kwenye dini yake. Lazima tujue baadhi ya sababu, baadhi ya sababu ambazo kwamba huenda zikasaidia sisi swala zetu zikawa ni swala za unyenyekevu, tukaswali kama swala ambayo kwamba ya kuaga. Bila shaka yule ambaye anaswali swala yake nzuri, kama ilikuwa anapata anahisi utulivu kwenye yake, hata raha pia anaisikia ile siku moja tu ukiswali ukawa umeswali vizuri, mwenyewe utasikia raha katika moyo wako. Lazima utafute baadhi ya sababu ambazo kwamba zinatupelekea kuswali swala yenye umakinifu, iwe ni swala kama swala yenye kuaga. Na ndio hata baadhi ya mambo mengine wakisimamisha kwenye swala, kuna simameni vizuri, wasallu salatu muwaddi'a. Baadhi ya mambo utasikia wanasema swalini vizuri, tusimameni tupangeni safu na tuswali swala ambayo kwamba ni ya kuaga, na swala yenye unyenyekevu ndani yake. Ni miongoni tu taja sababu moja au mbili, sababu ni nyingi sana ambazo kwamba zinamletea mtu kuhudhuria kwenye swala yake, lakini tutataja mbili ambazo kwamba sisi yafaa tuzingatie au tuzifuatilie angalau hizi mbili zaweza kutupelekea tukaswali swala ya muwadia. Jambo la kwanza au sababu ya kwanza, istihdar alwuquf baina yaday azamati llahi taala. Lazima tu istihdar tulete kujiletea pale unaposimama azamat wuquf, ukubwa wa kusimama baina yaday llahi subhanahu wa taala, ulete ule kufanya uwe na ishara na hisia kwamba mimi sasa hivi nasimama mbele ya mtu, mbele ya mkubwa kabisa, mbele ya Allah subhanahu wa taala. Ujue utukufu na ukubwa wa kusimama mbele ya Allah subhanahu wa taala. Hivi kila Muislamu akijua mimi leo sasa nasimama na Allah subhanahu wa taala salatu al-fajr, ajipange vizuri, avae vizuri, mavazi yake yawe vizuri. Bila shaka ukienda kuonana na mkubwa, unaenda kuonana na rais, na rais lazima atakutie suti, hata kama umevaa kanzu, lakini juu watakuvae koti ili uonekane vizuri mbele ya rais. Hata rais akiona amevaa nguo za heshima, Muislamu, lakini amevalia koti, uonekane wewe ni mtu ambaye kwamba umeheshimika mbele ya rais. Na hivyo hivyo mtu alete ishara ule ukubwa wa kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hili litamsaidia kufanya ibada zake, litamsaidia afanye ibada yoyote kama ibada ya kuaga. Kusimama mbele ya mtu mtukufu hapa duniani, bila shaka kisimamo chako utakitukuza, mwanzo wa mavazi, kuoga, kila kitu. Hivyo hivyo ndio atakana kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Husayn ibn Ali Zainul Abidin, huyu alikuwa akitawadha, alikuwa anaonekana akitawadha, isfarra wajhahu, uso wake unakuwa kama manjano manjano, yaani amebadilika uso, bila anatawadha anamaliza, anaonekana isfarra wajhahu, uso wake umegeuka, umekuwa kama manjano manjano.
Watartaji atrafahu, na vidole vyake vinatingishika, vinatetemeka. Faqila lahu fi dhalik, akaulizwa kuhusu hilo, mbona uko hivi wewe Zainul Abidin, mbona kila ukitawala tasfaru yasfaru wajhu, uso wako unakuwa rangi ya manjano na vidole vyako tunaviona vinatingishika. Kaambia waihakum, ole wenu nyinyi, atadruna baina yaday man akif, nyinyi mnajua mimi ninakusimama. Atadruna ala baina yaday man saaqif, najua baina ya nani mimi nitaenda kusimama karibuni. Innahu baina yaday llahi rabbil alamin, sasa hivi naenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala rabbil alamin, Mola wa ulimwengu na walimwengu wote. Ndio maana mnaiona tasfaru yasfaru wajhi, uso wangu unakuwa manjano rangi ya yenu, na mnaniona natingishika na kutetemeka. Sijui naenda kusimama na yeye atanikubalia kile ninachotaka au la. Hivi ndio walivyokuwa watu wema wakiswali, wanajiandaa kutoka kwenye udhu mpaka ndani ya swala kutambua ule ukubwa wa kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sababu nyingine pia ambayo kwamba inaweza kutusaidia, ambayo kwamba sisi ambayo tuifuatilie, istihdar maani alfadhi salat wa alfadhi alquran. Lazima tujirejee, tujue, tujifunze na tujue matamshi ya swala yanamaanisha nini. Min at-takbir, kutoka takbiri, wa qiraatu alquran, na maana ya kusoma ile Qur'an. Lazima tuzilete, tuzitambue, tuzijue. Ukisema Allahu Akbar, ile neno Allahu Akbar ijue maana yake na ukubwa wake. Maana yake ni nini Allahu Akbar? Kwamba yeye ni mkubwa kabisa, baina al-akabir, pamoja na ukoo wote tunaowajua, watu ulama, watu watukufu wote tunaowajua, ndio yeye ni mkubwa kushinda hao wote. Ulimwengu kwenye fikra zao pia nasema Allahu Akbar, bila shaka akili yako itakuwa pale na utakuwa na swali swala ya muwaddin. Istihdar maani alfadh salat min at-takbir wa qira'at al-Quran, ujue maana hii yote. Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi akhrajahu Imam Muslim, ni miongoni mwa hadithi ambazo kwamba Imam Muslim amepokea peke yake bila Bukhari. Hadithi hii Bukhari haiko kwenye kitabu chake, kwenye kitabu cha Imam Muslim. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, qala Allahu azza wa jalla, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, qasamtu as-salatu baini wa baina abdi nisfaini, nimegawanya swala baina yangu mimi na baina ya mja wangu nisfaini, nimegawanya viganyo viwili, nusu mbili. Waliabdi ma saal, na mja wangu ana haki nimpe kile ambacho kwamba atauliza kwenye swala hiyo. Nimegawanya swala baina yangu mimi na mja wangu nusu mbili. Waliabdi ma saal, na mja wangu ana haki nimpe kile ambacho kwamba ameuliza, ameomba ndani ya swala yake. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha qala al-abd, pindi anaposema mja alhamdulillahi rabbil alamin, au anapotamka maneno namshukuru Allah mola wa walimwengu wote. Mtume asema qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema pale mja wake anaposema alhamdulillahi rabbil alamin, basi naye Allah subhanahu wa ta'ala anasema hamadani rabbi, hamadani abdi, amenishukuru mimi mja wangu. Wa idha qala arrahmanu rahim, anaposema arrahman arrahim, anasema athna alayya abdi, basi mja wangu naye Mwenyezi Mungu anasema athna alayya abdi, mja wangu amenitukuza, amenisifu hapa. Arrahman arrahim, athna alayya abdi, amenisifu mja wangu. Wa idha qala maliki yaumiddin, anaposema mja maliki yaumiddin, Ni mfalme wa siku ya Kiyama, siku ya malipo. Qala Allah, Mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala, majadani abdi, naye amenitukuza mimi mja wangu, kanitambua kwamba mimi ndiye mfalme wa siku ya malipo. Majadani abdi. Waqala maratan, tumesema mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawwada ilayya abdi, mja wangu huyo mambo yake yote ameyakabidhi kwangu mimi, amenitambua kwamba mimi ndio malik. Kwa hiyo fawwada ilayya abdi, mambo yake yote amenikabidhi mimi. Kasema wa idha qala, na anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anaposema iyyaka na'budu, wewe peke yako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako tunakuomba msaada. Qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hadha baini wa baina abdi, hii ni baina yangu mimi na baina yangu. Nasema iyyaka na'budu, wewe peke yako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndio tunakutaka, tunaomba kwako wewe msaada. Na Allah subhanahu wa ta'ala baini wa baina abdi, hii ni baina yangu mimi na baina ya mja wangu, wa li abdi ma sa'al, na nina haki ya kumpa mja wangu kile ambacho kwamba ameuliza. Wa idha qala ihdina sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallin, akisema maneno haya qala Allah, anasema Allah, hadha li abdi, hili ndio la mja wangu, ameomba mimi ihdina sirata al-mustaqim, niongoze njia iliyonyooka, isiwe njia ambayo kwamba umeupoteza. Ila alyahudi wan nasara, sema hadha li abdi, hili la mja wangu ameliomba na haki kumpa, wa li abdi ma sa'al, na mja wangu ni haki nipe kile ambacho kwamba ameomba. Ndio sasa mwanadamu Muislamu anaposwali afanye azingatie, ayajue, asome, ajue maana ya suratul Fatiha. Labda ukijua maana ya suratul Fatiha, na ndio hata kwenye Qur'an Imam akiwa anakosea sura nyingine anaweza kuswalisha, lakini kama hawezi kusoma vizuri suratul Fatiha, aisoma vibaya, swala yake haruhusiwi kuswalisha watu. Na mtu asiposoma suratul Fatiha basi naye swala yake pia haikusihi. Kwa hiyo maana iliyoko ndani ya suratul Fatiha. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu alipoulizwa, je, tukitaka utafsirie suratul Fatiha tukupe makaratasi kiasi gani ushereheshe suratul Fatiha? Akasema hiblu ba'ir, nendeni tukabanie makaratasi mzigo wa kubebwa na ngamia, mnileteni muandikie tafsiri ya suratul Fatiha. Alikuwa ni mashuhuri fi tafsir mpaka kafungua madrasa tafsiri fi Iraq. Kuna madrasa khasa ya tafsiri Qur'an fi Iraq. Kwa hiyo Uislamu yafaa basi, sio Qur'an nzima usijue, basi haya matamshi yamekuwa ni lazima ndani ya swala. Allahu akbar, ulijue maana yake ni nini? Suratul Fatiha ujue maana yake ni nini? Rabbana walakal hamd maana yake ni nini? Subhana rabbiyal azim maana yake ni nini? Istihdar maani alfadhi salat, ujihudhurishie, uyafahamu, uyajue matamshi ya swala bila takbir, kutoka takbir wa qiraatu Qur'an wa ghairiha, na kusoma Qur'an ambayo ukisoma ndani ya swala wa ghairu na vinginevyo. Basi hatuwezi kujua Qur'an yote, hakuna madhaifu, hatuwezi kujua tafsiri ya Qur'an yote, lakini tafsiri ya sura Al-Fatiha tujue maana. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala kila tamshi unalisoma kwa sura Al-Fatiha, kumbe yeye anakujibu. Yes, tunakuja swala sala mara moja tumemaliza, tunapoteza swala zetu. Ammar ibn Yasir anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ar-rajula la yansarif, hakika mtu huenda akamaliza kwenye swala yake akatoka kwenye swala yake, wama kutiba lahu illa ushuru salati, na hajaandikiwa isipokuwa ushuru peke yake wa swala yake, watu watende sema watusuha, wengine wataandikiwa watu baadaye, wathumuha wasudusuha wasubuha wasudusuha wakhumsuha wathuluthuha, mpaka kuwa nisfuha. Huenda mtu akaswali akapata 1/10, 1/9, 1/8, au mwisho akasema nisfu, huenda akapata nusu ya swala yote ikawa imepotea. Kwa nini apate nusu ya swala? Na zile rakaa mbili ndio ameswali alfajiri, Na sote tumekuwa kwenye safu moja, mbona huyu apate nusu, mbona huyu apate kamili, mbona huyu apate robo, mbona huyu apate sudusu? Istihdar al-abd baina yadayhi, ni kule kuhudhurisha mja au matukufu baina yadayhi, ukubwa wa kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile istihdar maani alfadh alquran, alfadh as-salah. Amejifundisha akayaleta maana yale matamshi ya swala, matamshi ya Qur'an. Kwa hiyo ni lazima pia mtu ajifundishe hizi takbirati maana yake nini, sami Allahu liman hamida maana yake, rabbana wa lakal hamdu maana yake nini, au munasaba wa subhana wa ta'ala. Ilikuwa munasaba gani mpaka Mtume akaambiwa ij'alu fi sujudi, tapigania na mshuhuri kwenye sijda yenu. Kwa hiyo Muislamu ni lazima ajipinde aweze kuswali swala al-muwaddi, swala yake siku zote iwe swala ya kuaga. Angalia zile Ramadhani ikifika, zile swala wengi wetu tunaswali zinakuwa ni swala kama kusimama tunaaga tunaiaga, hatuoni Ramadhani nyingine. Au leo ndio Lailatul Qadr umesimama, unakuwa mtulivu, ile dua unaiomba unaomba kwa utulivu. Hivyo ndio inatakana swala zetu zote tuswali salata al-muwaddi. Idha kumta ila salati fasalli salata al-muwaddi. Anamwambia wasiyatul ula, ukisimama kwenye swala yako basi swali swala yenye kuaga. Alwasiyatu thaniya, wasia wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba huyu sahaba, wala takallam bikalami ta'tadiru minhu ghada, basi usizungumze pia maneno ambayo kwamba ta'tadiru minhu ghada, kesho yake utatolea udhuru maneno hayo. Usitamke, kwa sababu ukitamka maneno ovyo itakuwa yale maneno ambayo umetamka waatolea udhuru kesho, yaani umejitamkia maneno kesho aidha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuna Rabbi nisamehe, sikulisema kukusudia, sikutarajia kwamba itakuwa hivi, nisamehe. Au wanasema wanazuoni, huenda ukatoa udhuru mbele ya watu, huenda ukakutana mtu bila umesema mjinga wewe, mpumbavu. Kesho inakuwa sasa, mbona jana ulikuwa mjinga, mbona ulimpaka bwana kwa shetani bwana, naomba nisamehe. Mwenye kumwomba msamaha huenda akakubali na huenda akakataa. Usizungumze maneno ambayo kwamba kesho yake itabidi unatolea mtu. Na hii Muislamu ambaye azingatie. Ndio baadhi ya wenye hikma walikuwa wanasema, amlik kalamaka kabla an tantiqaha, miliki maneno yako kabla huja yatamka. Kwa hivyo na mwanadamu anamiliki maneno yake kabla hajatamka, kuwa yeye ndio ambaye kwamba anamiliki. Wa idha nataktaha, na pindi unapoyatamka yale maneno, lile neno unalopolitamka sasa malakati, sasa linakumiliki wewe. Kabla hujalitamka lile neno umelimiliki, liko mdomoni mwako, hujatukana, uko nalo na mdomo ungetukana, lakini lile neno bado unalimiliki wewe. Lakini tu pindi bado unapolitamka basi jua sasa lile neno humiliki tena, lile neno linalokumiliki. Watu watasema huyu roho yule malaika yule. Sasa yale maneno yamekumiliki wewe, sasa ndio unahukumiwa kwa yale maneno yako. Walidhalika qala sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran au liyasmut. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hiyo, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran au liyasmut. Yote yule ambaye kwamba anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, falyakul khayran au liyasmut, aseme jambo la kheri au anyamaze. Na ndio maana katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Muadh bin Jabal walipokuwa wanazungumza, akamwambia awala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli ya Muadh, je, nisuluhishe kitu ambacho kwamba kimemiliki hayo yote, kimemiliki matendo yote ambayo kwamba tunayafanya. Akamwambia bala ya Nabii Allah, ndio mtume naambia. Akamwambia kufa anka hadha, Bilisani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashika ulimi wake akamwambia, kufa anka hadha, jizuie, uzuie ulimi wake, ulimi wako uzuie wewe Muadh. Muadh bin Jabal akamwambia, ya Rasulullah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallam. Je, ya Rasulullah, sisi kweli Mwenyezi Mungu atatuchukulia siku hiyo bima natakallam, kwa haya ambayo tunazungumza yote haya Mwenyezi Mungu ataenda kutuhukumu nayo siku ya Kiyama. Akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, umepata hasara ewe Muadh. Wa hal yakubbu nnasu fi nnari ala wujuhihim wa manakhirihim illa ala hasaidi alsinatihim. Je, watu wanaingizwa kwenye moto, watu wanachoma nyuso zao, wanachoma na pua zao katika moto wa Jahannam, isipokuwa kwa mavuno ya ndimi zao. Kwa hiyo ulimi ndio kila kitu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, tukipambazuka asubuhi, viungo vyote tukafiru lisani, viungo vyote vinazungumza na ulimi, vinaambia kuwa makini, usiingie kwenye dhambi wewe. Kwambia inna nahnu bik, ittaqillah, mche Allah ewe ulimi, inna nahnu bik, sisi ni katika wewe, idha istaqamta istaqamna, ukiwa sawa na sisi tutakuwa sawa, wa idha iwajajta iwajajna, na wewe ukipinda na sisi tumepinda. Ittaqillaha ayuha linsan, ewe ulimi mche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alwasiyatu thaniya, wasia wa pili, wala takallam bikalami ta'tadhiru minhu ghada, usizungumze mazungumzo ambayo kwamba kesho yake utatakikana utoe udhuru. Omba msamaha bwana, hayo nilizungumza si mazuri. Mangapi? Si mambo ya ndoa, mume huende kesho anaenda kumnyenyekea mke wake, mke wangu bwana, pole, nilikuwa shetani. Ulikuwa hukuchukua wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laiti ungechukua wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, usingeweza kwenda kunyenyekea kwa mwanamke kwa sababu ya ambayo kwamba umelifanya, na mwanamke naye vile vile. Lakini mara nyingi sisi waume ndio mara nyingi tunakuwa tunajibu tukaenda kukaa chini, kwa sababu wewe ndio kwa amra waweza kujimiliki zaidi kuliko mwanamke, ukateleza ukazungumza mambo ya upuzi, kesho yake sasa unaenda kunyenyekea mwanamke, naomba unisamehe. Wala takallam bikalami ta'tadhiru minhu ghada, usizungumze mazungumzo ambayo kesho yake utaenda kuyachukulia udhur. Mtume sallallahu alaihi wasallam wasia watatu, wasia thalitha, akamwambia waajmi yasi mimma fi yadai nnas, wa ajmi al-yas mimma fi yadai nnas. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuambia mtu yoyote akate tamaa kwenye mambo illa fi hadha, isipokuwa kwenye hili. Mtume amemkatisha mtu tamaa nayo, kata tamaa nini? Waajmi al-yas, katisha tamaa katika yale ambayo kwamba iko mikononi mwa watu, yakatie tamaa, usiekee tamaa, manake usiyakodolee macho yale ambayo kwamba yako mikononi mwa watu. Huu ni wasia watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasia qayyima, na huu ni wasia mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuamrisha tuweze kukanaa, nyoyo zetu ziweze kukinaa. Wa ajmi nnas mimma fi yadai nnas, katishia tamaa, usielekee tamaa yale ambayo kwamba yako mikononi mwa watu, hayo ni yako. Ndio Imamu al-Malawi anasema alqanaa, kanaa ni taskini, ni kutulia kwa yale ambayo kwamba inda almalufat, kwa yale ambayo kwamba umeyazoea. Ulikuwa wewe umezoea kupanda gari, sasa gari imeharibika, huna gari tena, usibabaike wewe, ajmi katishia tamaa inapotoka kwa watu. Useme kila mara naomba unisaidie gari, nataka mahali fulani, nataka unisaidie gari, mara nataka mahali fulani. La, kinaika na kile ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuachia wakati ule. Ulikuwa na gari wakati huo, sasa hivi hauna tena, huwezi kumiliki. Useme wataka kwenda kila mahali uombe gari, kuna gari, kila ambacho kwamba uko nacho ridhika nacho, usikodolee macho ya watu.
Vitu vya watu. Na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, nahnu qasamna bainakum ma'ishata al-hayati ad-dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un. Allah asema hum yaksimuna rahmat rabbik, je, wao ndio wanagawanya rehema za Allah subhanahu wa ta'ala? Nahnu qasamna bainakum ma'ishata al-hayati ad-dunya, sisi ndio ambao kwamba tumewagawieni maisha ya uhai wa dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tumeinua baadhi yao kwa wengine kwa daraja. Kwa nini? Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya, ili baadhi waweze kuwatumikia wengine. Kama watu wote wangekuwa matajiri, bila shaka ingekuwa hakuna mtu aweza kufanyia kazi wenzake. Kama ingekuwa tajiri, kwa hiyo tajiri anamhitaji maskini, maskini anamhitaji tajiri, wote wawili wanasaidiana. Liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un. Kwa hiyo ridhika kile ambacho kwamba Allah amekuruzuku, wa atbi al-yasi mimma fi yadai nnas, ridhika, usikodolee macho, usiwekee tamaa, jikatishe tamaa na kile ambacho kwamba kiko mikononi mwa watu. Kukinai ndio utajiri wa hali ya juu. Ukiwa wewe umekinai, basi jua una utajiri wa hali ya juu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba al-huda, uongofu, wat-tuqa na uchaji, wal-afaf, unipe ifa niweze kujizuia na machafu, wal-ghina, kuomba na utajiri. Utajiri gani? Ghina nafsi, alikuwa akiomba utajiri wa moyo, au na kanaa, asikodolee macho yale ambayo kwamba yako kwa watu. Hakika faqad aghnahu Allahu wa hadahu, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala alimtajirisha na akamuongoza. Lam yajidka dhalan fahada wa wajadaka ailan faaghna, hajakupata wewe kwamba wewe umepotea tukakuongoza, tukakupata wewe ni maskini tukakutajirisha. Si utajiri wa mali na la dhalika ghina nafsi, ilikuwa ni utajiri wa nafsi, utajiri wa kinai. Qad aflaha man aslama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema qad aflaha man aslama, hakika amefaulu yule ambaye kwamba amesilimu. Wa ruzika kafafan, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku mali kidogo, kiasi kidogo cha mali ambacho ataweza kikamkimu maisha yake hicho, sio kwenda mambo ya juu zaidi. Wakala kisha akakinai na hayo, hakwenda kulalamikia Allah subhanahu wa ta'ala kuna kadha na kadha na kadha, alikinai na hilo. Na hili Uislamu unatakikana usikodolee macho, jikatishe tamaa na vile ambavyo kidogo alikuwa na watu, usione kwamba nilikuwa natumia kitu fulani mwaka jana, mwaka juzi, wacha niondoke, la waachie viazi mima pia kushika nazo, waachie watu vitu vyao, tena kuomba kuomba kuomba, mwisho watu watakuchukia. Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, upendo wa dunia Allah atakupenda. Wazhad fima inda nas, yape mgongo inapo kwamba yako kwa watu, yuhibbuka nas, na watu vile vile watakupenda. Na ndio mshairi tukimalizia, mshairi mmoja anasema hiya alqanaa, sema utajiri, hiya alqanaa ni ile kukinai, la tardha biha badala, usiridhike kubadilishwa kupata badala ya bidhaa. Asema utajiri hiya alqanaa ni kule kukinai, la tardha biha badala, usiridhike ukasema kadhalika nayo yote ili pate pesa. La, sema fiha naimun, katika kukinai kuna neema ndani yake, wa fiha rahatul badan, na ndani yake kuna raha ya mwili. Mtu akiwa ni mkinai ataipata mwili wake kuna raha, hana wasiwasi, hana mambo na watu, yani yeye ametosheka. Kumwona kunahamika, wanamuona kuna wingi. Fiha naimu wa fiha rahatul badan, ndani yake kuna neema na ndani yake kuna utulivu, raha ya mwili. Ila man malaka dunya biajmaiha, Asema waangalie wale waliomiliki dunia yote wewe, waangalie wewe kama Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku mali, amewaruzuku magari, amewaruzuku majumba, kila kitu. Unzur ila man mallaka dunya biajmai, waangalie hao wote hao watu wamiliki dunia kwa jumla yote. Sema hal raha minha bighairi qutni wal kafan. Hili zingatia zaidi. Je, walipoondoka duniani, walipoiacha dunia, walienda na chochote? Hawakwenda na chochote isipokuwa walienda bilqutni wal kafan, walienda na pamba na kafani. Kuna wanakuletea mapamba mengi, wanapiga kwenye magoti, wanapiga kwenye vidole, wanapiga kwenye uso, wengine wanapiga kwenye masikio, wengine wanapiga kwenye pua, hata mahali ambapo kwamba haitaki kuwekwa wanapigia pia. Yote nasema waangalie watu wote ni wote wameenda na chochote, hawakwenda na chochote isipokuwa kwamba bilqutni walkafani, wameenda na pamba na wameenda na sanda. Kwa hiyo yapo ya mgongo yale ambayo kwamba yalikuwa watu. Kwa hiyo hizi wasia tatu ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa huyu sahaba aliyekuja kutaka nasia, akamwambia salli idha kunta ila salati fasalli salata muwaddi'in, pindi unaposimama kwenye swala sali swala yenye kuaga. Kisha akamwambia wala takallam bikalami tantadhiru minhu ghada, wala usizungumze maneno ambayo kwamba kesho yake itabidi maneno hayo yatolea udhuru. Kisha waajmi al-yas mimma fi yaday nas, kisha kusanya kukata tamaa, jikatishie tamaa na kile ambacho kwamba iko mikononi mwa watu. Ukifanya hivyo basi malakta khaira dunia wal akhirah, ukifanya hivyo umemiliki kheri ya dunia na kheri ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kusikia maneno kwa subhanahu wa ta'ala wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.